Haya, Nairobi harambee! Nairobi harambee! Riggy G harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Kalonzo harambee! Eugene Wamalwa harambee! Basi watu wa Kanairo, yangu ni kuwauliza tuwe tayari na mjue jiji ndiyo funguo ya Kenya mzima. Vile tutaonyesha Wakenya. Aya, nawaambie jameni, jiji ndio husema, na jiji ikiamua Kenya mzima inaamua. Na yangu ni kuambia kama jiji tumeona utawala wa mabavu wa kijana tulichagua hapa anaitwa Sakaja. Na Sakaja na Zakayo hawa ni watu wa mama moja. Ile tabia gavana wa Nairobi ametufanyia ndio ile tabia Ruto anatufanyia. Ukiangalia jiji hii imejaa takataka, mahali tulipo barabara imejaa mashimo. Ukitembea kule chini wamepora mpaka wakapora kiwanja ya Kamukunji ground, wanajenga manyumba ya affordable housing today. Ukiangalia wamepora mpaka shamba ya Ruai ile tungepeleka takataka kule zaidi ya ekari 2,000. Hawa ndio wale watu mnasema ate tupeleke mbele. Ukiangalia wametupomolea Mathare yote, wamepomoa Eastland yote. Saa hii wanajenga manyumba zao kule walipomoa. Ni kama walipiga Wasomali wakawahamisha ama Waganda, sasa wanajengea Wakenya. Yangu ni kuwauliza wa Nairobi, lazima tuwe tayari na tukae randa, na randa ni kurejesta kura, tuwe na risasi ya kupiga kura. Na utawala wa William Ruto na ndugu yake Sakaja ni mene mene tekeli. Ate ni nini? Ni mene mene tekeli, na watasonga wakisongaga. Na ile ujumbe nitawaambia leo ni kushikilia hii meli ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na timu yao, watuongoze, watupeleke Canaan, na tushikane Nairobi bila kuleta ukabila wowote. Makabila zote tuweke sanduku moja, tufagie Nairobi, tuchukue ugavana, tumalize na vitu vizo vingine zote, na tumalizie na kiti ya rais, tupeleke hii timu Ikulu, na sisi wote tupone. Bila Nairobi Kenya haiwezi kupona. Mko tayari? Nairobi mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee!